Pigia.
Unajua, sikiza nikwambie. Unajua huyu mtoto Chanazi ananiletea mazoea sana. Toka tumefika hapa tuna muda gani mpaka sasa hivi? Karibia nusu saa nzima, alafu hajaja. Si ndo katoka kupiga simu sasa hivi anasema anakuja. Huyu mtoto mimi nitamlamba.
Aha. Hivi kwa akili yako unadhani sisi tusingekutana tena katika maisha yako? Kwamba pale tulivyoonana ndo basi?
Baba mkwe.
Hebu tulia kwanza, nina nyongo yangu, acha niitapike, niache kama nilivyo. Alafu lako lililotuleta hapa tutaliongea baada ya kumaliza hili la kwangu. Oya mzee baba, mimi naweza vyovyote vile unavyotaka wewe, mimi naweza. Pale juzi nilishindwa kukuletea noma sababu hii moja. Pale tungeonekana tunamgombania mwanamke, lakini leo tumekutana wanaume wawili man to man.
Mkwe.
Ha?
Tuko watano.
Watano? Watano nne.
Huyu naye mwenzetu.
Ah.
Mwenzetu.
Watano. Tupo wanaume watano. Unaweza kunifanyia vitu vya kijinga namna ile?
Tungeweza kuongea kwanza hata faraga mimi na wewe kwanza.
Baba mkwe. Mtu mwenyewe ndo huyu.
Eh?
Eh. Anatudai.
Ah, mnanichanganya manake hapo nanyevukwa sasa.
Ndo huyu huyu.
Ubwana.
Eh, huyu hapo.
Ah, wewe sasa tulia, usije kuwa umekosea. Usije kuingiza vita nyingine.
Baba mkwe, nisikize mimi. Anayetudai ndo huyu hapa huyu.
Mwenye deni lake yani huyu Bouncer.
Ah, I say. Maana hapo kwanza nicheke. Sasa basi. Bwana unamjua Heri? Heri unamjua Heri? Mbuzi wake unamjua?
Mbuzi simjui.
Shamba lake Heri?
Shamba nalo.
Wewe Heri unamjua?
Namjua.
Mbuzi shamba Kwa hiyo vyote Yaani tafsiri ni nini?
wa Bwana Heri, la Bwana Heri. vyote vya Heri.
Ah, I say unaona Mungu? Yaani Mungu akiamua kukupiga kofi anakupiga kofi ile mpaka mwenyewe unachanganyikiwa. Hii kamera picha umeunguza hii mzee. Ile mbili ile. Kumbe ulikuwa unaolea hela yako.
Mkwe.
Eh?
Niko ni ya zamani.
Niko ni ya zamani, niko ni ya zamani. Si unaikumbuka Nikon ile? Unampiga mtu picha baadaye unaenda unatoa film picha imeungua. Labda sasa hapa hapa tumalize hili jambo kibichi boy tu. Yaani hivi, wewe ulimkopesha huu milioni 2 na mimi nikamkopesha huu milioni 2. Hatudaiani. Nadhani yeye mwenyewe atakiri hapa hapa. Hapa hapa. Afu tabakia kesi moja mimi na wewe tu basi. Umeolea hela yako. Huyu mtoto watu simsumbue tena.
Huyu hawezi kunilipa mimi nikakulipa wewe.
Hapa hapana. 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 Kwa sababu huyu ananidai mimi. Afu mimi nakudai wewe, kumbe ni pesa yako, yaani tunadai hela yako. Hata mnielewi. Lakini mimi nao tunaelewana kishenzi. Bwana yameisha haya baba, ya mambo. Yashaisha. Milioni 2 umeoa mke kwa milioni 2. Yamekwisha haya mkubwa. Sawa eh? Tumeelewana eh?
Baba mkwe, si umeona anavyoniangalia huyo? Anaangalia kwa jicho baya.
Bwana acha kumwangalia mtoto kwa jicho gumu hivyo bwana. Mlegezee jicho. Ha? Pesa yako mwenyewe umeenda, si unaenjoy? Si unaenjoy kwa mkeo? Basi sawa. Vijana, haya tupeaneni mikono, mambo yameisha haya. Mambo yameisha haya jamani, mambo yameisha, mambo yameisha. Mambo ya kheri. Maliza hii kesi bwana, mambo yasifike mbali, mambo yameisha. Unatoaje hivyo kama dem bwana, weka hivi. Weka hivi bwana, mambo yameisha haya. Hivi.
Kama masjidi tumemaliza kuswali.
Tumemaliza kuswali Au kama kinyuri unaweza kukata hivi katikati. Haya bwana, hamna shida. Sasa vijana wangu, nyinyi mna maongezi na
Ndio hivyo mzee mzima.
Bwana Mandole Mandala, mie niseme tu jambo moja shekhe wangu, alafu sasa hivi tumeshakuwa familia.
Mimi mwenyewe napenda kuwa na baba mkwe kijana, tunakaa maskani, tunapiga story. Hilo limepita. Hata leo. Yaani unaambiwa anapokufa mtu na mtu anapotaka kuoa, anatakiwa akimbiliwe kwanza anaotaka kuoa, alafu baadaye ndo watu waende wakazike, kwa sababu mkichelewa huyu atafanya zina.
Kumbe ndio ipo hivyo eh?
Swala la ndoa ni jambo la haraka, yani halitakiwi kuwa na kona kona. Angalia hilo jambo lilivyokuwa zito. Huyu aliyokufa tayari kashamaliza dunia, kafunga ukurasa wake.
Ah, kweli kona tuwaachie mafikizolo.
Halina kona kona kabisa.
Lakini sasa mimi nina tatizo moja. Ujue kuoa pia ni swala la bajeti, na mimi sasa hivi hali yangu banu wasakanu. Ehe. Nikijikuna natoa unga.
Wapi unga unatoka?
Sio kwenye mwili, yani nina maana ni hali yangu sio nzuri kifedha.
Asa mimi usiniambie mambo ya kihuni, japo tuko maskani. Tuongee, sema sina fedha, sina.
Hilo ni neno la Kiswahili, sio la kiuni.
Aha.
Hali yangu ya mkunga nikijikuna natoa unga.
Wapi?
Sio mimi nikijikuna bwana, sina kwambia kwamba sina hela mpaka unanifanya napaza sauti.
Aha.
Samahani.
Aha. Aha.
Sina kitu mkwe wangu. Kwa hiyo sijui sasa itakuwaje hii harusi ambayo nataka sasa iwe ya haki.
Aha. Mimi ninachoona bwana, katika imani sisi haya mambo mengine ni upande wa mwanamke. Mahari yake atakayoitaka yeye ndo anatakiwa apewe. Lakini mimi mtu wa idhini mimi sitaki shinkumu.
Biidhnillah.
Biidhnillah, eh? Mambo yapo biidhnillah. Na nadhani kwa sababu mmekubaliana wenyewe, hata sidhani kama kutakuwa kuna mambo makubwa. Tutamuuliza kile anachokitaka, ndio hicho hicho tutakachokifanya. Mimi ingependeza hii ndoa ingefungwa leo jioni.
Ni sawa kama mahari hamna. Ni sawa.
Ila sasa, usifanye unafunga ndoa kwa ajili ya Ramadhani, baada ya Ramadhani binti yangu kamwacha.
Hapana, hapana, mi sio hivyo. Utafanyaje? Kumbe wewe muuni. Kwani mmekwama wapi? Kwani fasta basi mko wapi mnasema?
Nishakuona, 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 nishakuona niko hapa. Nishakuona.
Kwani fasta bwana.
Hilo jambo dogo. Niko nishakuona.
Haya ni mambo ya fasta, anatakiwa yaende fasta, amalizike fasta.
Shafika sasa kaka.
Imeisha hilo.
Ehe, sasa sikilizeni ndugu zangu. Kama nilivyowagusia kidogo kwenye simu, mimi nataka kuoa.
Wewe bwana Mandala. Wewe kila siku ndugu yangu unaoa wewe.
Yaani ile mesi niliwaambia ilikuwa ndoa ya mkeka tu ya fasta fasta. Sasa hivi sasa ndio ile iliyorasimishwa kabisa ambayo inatambulika hata kwa Mungu.
Unataka kumuoa nani?
Yule yule shemeji yenu.
Yule mapepe.
Mapepe shangazi yako.
Maruperupe.
Oya wewe. Sikilizeni. Kuweni na heshima. Yule ni mwanamke wangu, nimempenda mimi. Kwa hiyo anachokipenda kaka yenu lazima na nyinyi mkipende na mkiheshimu pia. Hamtakiwi kuchukulia hivyo mnavyochukulia, sio vizuri.
Sawa.
Muwe na adabu.
Sawa.
Nimewaita kwa ajili ya kugawanya majukumu, yani task division.
Sawa.
Task division nataka nyumbani sasa pale pang'ae, kwa sababu hiyo ni siku maalumu bwana. Nyumbani pang'ae, ufanyike usafi pale.
Ah. Ni leo hii kumbe?
Ha. Sasa mimi nakaa kigonjwa.
Ah, uko chapu.
Hii mi nuksi wewe.
Basi mimi ngoja nitafanya fanya usafi wote pale.
Sasa pale nitaka pia tujadili, yani kwa nyinyi mnavyoona macho ya nyama ya kawaida, mchele kiasi gani unaweza ukatosha kwa ajili ya kuwalisha waalikwa watakaokuja pale na nini.
Ah, mambo ya Ramadhani haya kaka, hata ukipata kilo zako 6 inatosha. Kwa sababu sasa hivi sio watu wana miamko sana Ramadhani.
Hao watu wanakuwa wamefunga. Kwa hapa sisi tunaandaa futari.
Tupate futari ile.
Futari eh?
Jioni.
Sawa. Na mimi mnavyoona nitokelezeje yani?
Sasa sina kumaliza hapa na kanzu langu hili. Hii unaipiga maji, unaipiga moto pasi basi mchezo umeisha.
Sasa hivi kwa kuipiga maji tushachelewa. Ila sio issue kwa sababu na mimi sinayo ile kanzu yangu ile.
Kwa utapiga yako kwako mwenyewe.
Nitapiga yangu.
Basi hata koti hili kwa nje.
Labda.
Kwa sasa hapo madufu yanahusika sasa hapo madufu.
Watu wa madufu.
Kuandaa. Hapo sawa.
Watu wa dhikri.
Sio zikri, dufu tu.
Dhikri.
Sasa bwana Mandala, jitahidi baadaye usivae mandala yako kule.
Mimi nitampa moka hizi hapa.
Asa mandala nisipoyavaa mzee Malapa atamaindi.
Hapo sawa.
Icon.
Icon yake maana.
Identity.
Identity. Hapo sawa.
Icon inakuwa kama ice cream.
Basi haya, nimewaita kwa ajili ya hilo, naomba mlikamilishe ili baadaye bwana anakula solo na manyamanyama, vigeregere,
Mwali katoka, mwali kaingia. Ayawi ayawi. Yamekuwa.
Mimi nataka ndani niletewe ile sahani ile ina mivyakula niimbiwe ile mega mega mege mkeo mega.
Sasa wakati mimi naingiza mkono pana mega kwa sababu ya shemeji.
Au megi wewe na mega mimi, nyinyi mtakuwa kwenye ule wimbo mwingine mnafungwa mikufu mnawekwa kwenye beseni afu mnaimbiwa bwana tumbili kafungwa na maji ya Zamzam, bwana tumbili kafungwa
na maji ya Zamzam.
Ila kwenye
kwa kombe
hapo kwenye kombe si ndio mega
mega.
Kwanza jamani, nichukue nafasi hii niwape pole, poleni.
Asante.
Pili niwape na hongera, hongereni.
Asante.
Jana bwana, shughuli haina udogo. Tumepambana mpaka tukafanikisha ndoa yetu, watu wamekula na wamefurahi. Jambo lilikuwa zuri lile bwana, jambo la kheri. Mimi nimeipenda hii familia. Mimi sina watoto, mtoto wangu mmoja tu. Kwa ndio maana wote nawachukulia ni sehemu ya wanangu.
Pia mzee, nashukuru kwamba jana mlitupokea kwa ukarimu, yani tunashukuru sana.
Ni kweli. Wewe nadhani tuliongea kwenye simu wewe?
Ndio.
Uliongea na mwenzako?
Ndio.
Kwa hapa niendeleze pale kile tulichokiongea kwa niaba ya wote.
Ndio.
Kama mama ulivyoongea na mumeo, hii ni Ramadhani, mimi niko peke yangu. Kwa nini? Wazo langu nilitoa nikasema tukae pamoja, tufuturu pamoja kama familia, tuwe pamoja, tuishi wote hapa. Na huyu bwana akaniambia na changamoto ya kodi na nyie halikadhalika. Mji nao mkubwa hapa. Huku kuna vyumba vitatu, kuna vyumba vitatu vya mabanda uani. Kwa nini tusiishi pamoja hapa?
Baba, itapendeza. Afu isitoshe hapo upo peke yako. Nitakupa kampani.
Hamna shida. Wewe toa mkono.
Yaani kikubwa bwana Faza ataposema kaka mkubwa ndo sisi tunafata kama ilivyo.
Basi ile naona ndo kubwa. Yaani hapa mkitoka hapa na naona mmekuja na mabegi yenu kabisa. Nadhani mchongo wote mlikuwa mnaujua huo.
Tuambia kaka mkubwa.
Alafu baba mkwe, mimi nilikuwa naomba ila Ramadhani ikiisha, si tukae hapa hapa.
Haina shida. Yaani hata ukitaka ukae chumbani kwangu mimi niko radhi, mimi sina noma na mtu. Sawa bwana. Jisikieni mko nyumbani kabisa watoto wangu. Sawa sawa eh?
Madogo. Baadaye tutazungumza kama familia.
Tutaongea naye kama familia au tutaongea kama familia?
Wewe mwenyewe roho yako naijua ndogo. Kwa hiyo tutazungumza sote kwa pamoja.
Sawa.
Hai imeshapita hiyo.
Haina shida, haina shida.
Mgongo.
Nini?
Mgongo.
Mgongo nini? Nini? Ni nini? Ni nini? Nini?
Mkate.
Mkate wa nini saa 7 mchana na Ramadhani hii? Ni nini?
Jino linauma.
Ramadhan, ya Ramadhan, ya Ramadhan, ya Ramadhan, Ramadhan, ya Ramadhan, ya Ramadhan, ya Ramadhan. Waja wanakosa iman ndani ya mwezi wa iman kwa kufanya visivyompendeza.